Mheshimiwa, naomba tuketi. Asante sana MC kwa maelezo ya ufafanuzi wa tukio hili ambalo sasa tunakwenda kulifanya baada ya kazi nzuri iliyofanywa na Mheshimiwa mgeni rasmi wetu wa mkoa, mkuu wa wilaya zamani. Pengine utafika huko kwa sababu tunaanza kuona dalili hizo, na kwa sababu sasa ni tukio ambalo sio ambalo limezoeleka kwenu, nataka nitoe maelezo kidogo kwamba taasisi zinazokwenda kutoa tuzo hizi ni taasisi ya Outreach Care International ambaye mimi ni mhusika mkuu, mimi ndio mkurugenzi mkuu wa taasisi hii ya Outreach Care International. Tumefanya kazi na mataifa mbalimbali za kutoa tuzo hizi za utumishi uliotukuka, na bodi imefanya utafiti na imeridhia watunuku watu ambao leo mtaona mtasikia maelezo yao kwamba wanatunukiwa tuzo hizo. Lakini taasisi nyingine ya pili inayotoa tuzo hizi ni Umoja wa Madaktari wa Falsafa na Maprofesa Tanzania. Wa bodi yenyewe imeruhusu na mwenyekiti wetu Rejoice Ndalima profesa aliyoko Marekani ametoa maelekezo ya utoaji wa tuzo hii. Na taasisi nyingine ni taasisi pendwa ya Umoja wa Wazee, na yenyewe imeona vyema itambue mtu mmoja wawili hivi ambao wameonekana kufanya kazi nzuri ambazo hazina budi kutambuliwa. Sasa kwa sababu ya majukumu tuliyojipangia, nafasi hii ya kusimamia shughuli au hafla ya tuzo inasimamiwa na watu wawili muhimu. Kwanza, Profesa Donald Mwanjoka ambaye ni Profesa Donald Mwanjoka ambaye ndio mgeni maalum, yeye atazungumza kidogo sana kuhusiana na tuzo, kwa nini wanapewa. Pia tutakuwa na msimamizi wa mpangilio wa tuzo hizi, Profesa Mark Level, naye atasimamia, ndiye anayezitambua na kuelekeza tuzo hii inaenda kwa nani kutokana na mpangilio wake. Sasa nimkaribishe Profesa Donald Mwanjoka aweze kutoa maelezo ya msingi kuhusiana na tuzo hizi zinazotolewa na zinatolewa kwa msingi gani na kwa watu wa aina gani. Karibu Profesa Donald Mwanjoka.
Mheshimiwa mgeni rasmi wa wilaya ya Kishapu, kabla ya yote tusalimiane tena. Tanzania yetu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi binafsi kwanza namshukuru sana Mungu kuwepo katika mkoa wa Shinyanga na wilaya hii ya Kishapu. Tangu kupo kwa ulimwengu ndio mara ya kwanza katika umri nilionao. Na Mheshimiwa Profesa Shija, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania katika mkoa wa Shinyanga, ndugu yangu Sheikh Balilusa, lakini pia Mheshimiwa viongozi wa dini, maaskofu na mashehe na imamu mbalimbali mliopo hapa, na hata wazee wetu wa hapa Masanga, na wananchi wote mliopo hapa, nashukuru sana kwa ukaribisho wenu. Kama alivyotambulisha kwa majina, naitwa Profesa Donald Mwanjoka, natoka mwisho kabisa nafikiri karibu wa nchi yetu, tokea mkoa wa Mbeya kwenda mpakani ni kama mwendo wa dakika 45 unafika Tunduma au Malawi. Lakini kwa nilipopata taarifa katika umoja wetu, moja ma Mheshimiwa mkuu wa wilaya, moja ya wajibu wetu ama majukumu yetu katika umoja wa Daktari wa falsafa na maprofesa. Ni pamoja kushirikiana na serikali yetu katika mambo mbalimbali, lakini pia kutambua utumishi wa watu. Na tumefanya maeneo mengine mjini, kama nitakumbuka, hapa ndio mara ya kwanza kufanya hivi, ama naweza kuita kijiji kwenye wilaya. Kwa ni mmepata upendeleo wa ajabu sana, kama alivyoeleza mkuu wetu wa wilaya kwamba leo ni siku ya wazee duniani. Kwa hiyo hii Kishapu ama Masanga tumepata upendeleo wa pekee. Mkipenda mpige makofi mkuu wetu wa wilaya. Na sitaki kuchukua muda tumeenda, nitaka kusema tu kwamba kama alivyogusia mkurugenzi wetu wa Outreach Care International Professor Shija, ambayo ndio kiongozi wa ratibu vyuo mbalimbali vya nje, nchi mbalimbali, Marekani na hata Uingereza. Kama alivyosema, sisi katika umoja wetu tuko watu aina mbalimbali wa serikalini na maeneo mbalimbali, ndio umoja wetu. Ndio maana mmesikia hapa, wengine mtaona wakipata tuzo, wengine hawapo. Tuna umoja wa nchi nzima bila kubagua dini yoyote, na tunashirikiana vizuri na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Daktari Samia Suluhu ambaye ndio anaongoza kipindi hiki. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Na kwa kutambua majukumu mbalimbali kama tulipokaa, nataka niseme hiki kwa wilaya Mheshimiwa DC, hawa watakaopewa tuzo leo hii hajapewa tu kwa sababu labda Profesa Shija anatoka huku. Tulikuwa Dodoma, wengine hawakujua tunawa assess namna gani. Walikuja, tuliwaita, ilikuwa kama kwenye sherehe, lakini tumefuatilia kazi zao mbalimbali wanazofanya. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama ulivyosikia, wengine, kuna mwingine hata miongoni mwao wengine kama mwalimu aliyofundisha profesa wetu, wamekaa kwenye elimu miaka mingi, wengine hawajazaliwa hapa, lakini bado wamefanya kazi kubwa. Kwa watu kama hao tunatafuta nchi nzima na tunatambua juhudi yao. Na niseme hivyo, wakati mwingine mara nyingi imezoeleka kwamba mtu akifa ndio anasifiwa. Watu wanaorodhesha mambo mengi kwamba alifanya hiki na hiki. Sisi tulipokaa kama maprofesa na madaktari, tukaona kwamba tunatambua watu wakiwa hai, ili kwamba atambulike, ajue kwamba kitu gani atatambua utumishi wake. Kwa hiyo bila shaka hata MC wetu leo nimefurahi kumwona afande MC, jamani, nimefurahi sana leo, nilikuwa mara kwanza nimefurahi sana, nafanya kazi nzuri. Mimi tumezoea MC wengine tusumbua sumbua mitaani ambao wamebobea vizuri. Sasa kumbe kuna maafande nao wamefanya kazi nzuri. Nimefurahi. Mimi nikapenda nakuja kuchukua siku moja nitakuomba Shinyanga kuja Mbeya siku moja. Kwa Mheshimiwa, sichukue muda, lakini nataka kusema kwamba tunatambua utumishi wa hawa watakaopata hapa ya hizi tuzo. Ni tuzo maalum zimetengenezwa na gharama kubwa kwa kutambua mchango wao. Kama sisi ni wawakilishi tulioko hapa, kuna wenzetu wengi mamia ya katika nchi nzima, kama nilivyosema Mheshimiwa DC, wako makansela wa universities, wako kama ambavyo tumeona hapa kuna Mheshimiwa nani mkuu wa chuo na ni miongoni mwa walimu wa vyuo na watu wengine kutoka SUA na maeneo mbalimbali katika nchi hii. Tuna viongozi wa dini kama ambavyo hata shehe mkuu aliyekuwa shehe mkuu wa Dar es Salaam ambaye ni sasa hivi ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, yuko sasa hivi hija, Dr. Haji Musa Salum, yeye daktari naye ni miongoni mwao ambaye alipata tuzo, lakini pia daktari na kupitia umoja wetu. Kwa hiyo nashukuru sana katika kufanya kazi hii, wamenipa heshima ya kwamba leo nisimamie hii na Profesa Margaret yuko hapa. Tunashukuru kwa kazi hii kuifanya. Kwa hiyo Mheshimiwa, sisi tutakuomba utawapa hao ambao tumetambua baada ya kukaa na kuassess katika nchi nzima, lakini kwa leo kwa watu ambao huko Kishapu wanapata heshima hiyo, na pia niwapongeze sana wazee wetu na mama zetu ambao watukaribisha sana huku, tumejisikia vizuri. Napeleka salamu, taarifa nzuri kama alivyosema Mheshimiwa DC, wengine tuko kwenye research na wengine wanasaidia kwa research. Kama nilivyosema, kabla kufika huko kuna mambo mengi nimejifunza. Kwanza nifikiri Kishapu ipo upande ule, Nimeshangaa kumbe iko upande kutoka barabara kuu. Kwa hiyo nimejifunza kitu kingine ambacho sikifahamu. Kwa hiyo najifunza mambo mengi, lakini pia tabia mbalimbali za watu huku. Nimeona pamba, nimeona mipunga mizuri, mabonde. Nimefurahi kujifunza hivyo. Hata nikienda Amerika wapi, nitaelezea kwa habari ya Kishapu. Ni sehemu nzuri sana, nimependa. Kwa hiyo bila kuchelewa, ninaomba wakati huu sasa, tutasoma majina, alafu pia nitakuomba kwa heshima tukuombe Mheshimiwa DC usimame ili kwamba watunuku hawa tuzo ambazo hizi tume jopo bodi ya vyuo vyetu, lakini katika umoja wetu wameweza kuwatunuku ndugu zetu. Tuna Dr. John Venus Nandi.
Dr. John Venance Nandi, kama ambavyo mmesikia, yeye ni mtunukiwa wa kwanza na anatunukiwa tunu hii kwa kutambua na kuheshimu utendaji wake na moyo wa kujituma katika taaluma ya ualimu na mafanikio, ambapo ameweza kufikia mafanikio makubwa. Dr. John Nandi pia anatunukiwa, hiyo ni cheti, lakini pia anatunukiwa plaki ya mezani.
Anayefuata ni Mwalimu Alex Kuyonza Shija.
Mwalimu Alex Kuyonza Shija anatunukiwa tuzo maalum kwa kutambua na kuheshimu utumishi wake akiwa mwalimu bingwa wa hisabati na kutumia vyema ujuzi wake kuchochea maendeleo katika jamii anayoishi. Anampokelea mke wake kwa niaba yake amepata udhuru.
MC, huyu ni mwalimu wa Mheshimiwa mbunge Butoto. Alex Kuyonza Shija.
Kweli mwalimu ni mwalimu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anatoa watu mbalimbali.
Asante mama.
Anayefuata ni Bishop Amos Ndaturu.
Askofu Amos Ndaturu anatunukiwa tuzo maalum kwa kuheshimu na kutambua utumishi wake wenye maadili mema akiwa kama kiongozi wa kiroho na akiwa ameonyesha ubora wa kazi ya walimu aliyokuwa anaifanya muda mrefu. Mwalimu Ndaturu.
Anayefuata ni Peter Nyamita Kitawa.
Peter Nyamita Kitangwa anatunukiwa tuzo maalum kwa kuheshimu na kutambua utendaji wake wa kusifika akiwa kiongozi wa kiroho na mwalimu aliyejitoa katika kujenga maridhiano na amani ndani na nje ya nchi.
Anayefuata ni Sheikh Balusa Hamisi Athmani Lumona.
Shehe Balozi Salumona anatunukiwa tuzo maalum kwa kuheshimu na kutambua utendaji wake uliotukuka akiwa kiongozi wa kiroho na ambaye amejitoa kutumikia jamii katika nyanja mbalimbali za maendeleo, maridhiano na amani nchini Tanzania, hasa mkoani Shinyanga.
Anayefuata ni Victoria Frank Mkumbwa, aje na mume wake. Mama, hamna vigelegele wa mama.
Jamani, wakina mama mmenuna.
Victoria Frank Mkumbwa anatunukiwa tuzo maalum kwa kuheshimu na kutambua ujuzi wake na juhudi kubwa ya kuanzisha taasisi ya uwezeshaji wa wanawake Afrika EWOA, pia akiwa mwandishi mahiri katika hadithi zinazogusa hisia za binadamu, hivyo kushiriki kudumisha amani na maendeleo miongoni mwa jamii. Pia anatunukiwa pleki maalum kwa ajili ya huduma hiyo. Hiyo ni pleki maalum ya kutambua. Vigelegele tafadhali.